Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo tutakuwa na mada ambayo inahusu baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu, Elena, unakuta mtu anamthamini rafiki yake, anamthamini rafiki yake kuliko ndugu yake. Yaani ndugu yake anaweza akampigia simu ana shida, lakini asimsaidie, akamsaidia rafiki yake. Ndugu yake anaweza akampigia simu kwamba anaumwa, lakini akamwambia kwamba mimi pesa sina, lakini rafiki yake akimwambia tu hela anampa. Kiukweli kabisa hii kitu inakuwa sio ustaarabu, kwa sababu ndugu ni ndugu na rafiki ni rafiki.
Rafiki.
Huwezi kuchanganya kati ya undugu na urafiki, ni vitu viwili tofauti.
Kweli.
Lazima tujue kutofautisha kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni rafiki yangu, huyu mipaka yetu imeishia wapi? Huyu ni rafiki yangu, mpaka yetu uishie hapa, ndugu yangu mpaka wangu uishie hapa. Lakini ukichanganyisha kati ya ndugu na rafiki, kwamba muone rafiki ni bora kuliko ndugu, kikweli kabisa inakuwa sio ustaarabu.
Na kuna mwingine Dasnati, unakuta mtu rafiki yake labda kajifungua, utakuta anampelekea hadi beseni, utakuta anampelekea beseni zawadi, yaani anavyoshughulika vile unasema ndugu yake. Unakuta rafiki yake akijifungua ule mtoto hata sabuni ya 1000 apeleki. Umeelewa? Yaani ya watu wapo, kusema ukweli wapo. Hivi vitu wanafanya kwa sio ustaarabu. Yaani utakuta mtu kabisa anakatisha sare, anaenda kukopa hadi mikopo, anampelekea shoga yake kajifungua. Ndugu yake kabisa, ndugu yake baba mmoja mama mmoja, anajifungua hata kwenda kumwangalia mtoto wa ndugu yake haendi.
Na akienda anaweza akaenda pale akawa ameshika buku tu na sabuni yake pia ya buku basi.
Buku kila siku anasema anakuja haendi.
Sasa kikweli inakuwa sio vizuri. Unajua rafiki, tumekutana kwenye mji wa Dar es Salaam, si ndio? Unaweza ukakuta ukapata tatizo lolote la kifamilia, rafiki yako hawezi kuondoka na wewe.
Kweli.
Utaondoka na ndugu yako. Ndugu yako ndio ataenda kustiri huko unapoenda, mtaenda kusaidiana mawazo na kila kitu. Sasa inapotokea unakuwa unamthamini sana rafiki yako kuliko ndugu yako, na kwa sio kweli. Na sio mara moja, hata mwenyewe nishaye kusikia na ninaona unakuta mtu anampelekea yaani shoga yake, au unakuta mama wa hiari au dada wa hiari, lakini anapojitoa kwa dada yake wa hiari kuliko dada yake alionyonya naye ziwa moja. Anapojitoa kwa kaka yake wa hiari kuliko kaka yake aliyozaliwa naye tumbo moja. Sasa huo ustaarabu gani?
Kwa kweli unakuwa sio ustaarabu. Mwingine kama hivyo unavyosema, shoga yake akisema tu mimi shoga yangu naumwa, asubuhi kashafika pale. Umeona? Anaenda kule atamsaidia kazi, atafanya hivi, atafanya hivi, vitu vyote atafanya. Hapo kwa shoga yake mwenyewe ndugu wake. Aambiwe pale ndugu yake anaumwa. Tena ndugu yake sasa mpigia simu, dada anaumwa njoo. Hapa nipo kuna sehemu naenda. Yaani anamkatalia aendi kabisa.
Sasa hii mimi nahisi ni wana muda mwingine sio wanakuwa wanatafuta sifa, sijaelewa. Kwa sababu vile sikapeleka beseni, mtaa mzima wanajua kwamba kampelekea beseni mtu fulani. Kuna makabila mengine si watu wa shughuli kama hivyo kupelekeana mabeseni na kwa sio sana. Sasa ukishakuja Dar es Salaam wanajichanganya kwamba wanakuwa wanapeleka mabeseni na nini, marafiki, yani kwamba marafiki mshakutana sasa. Lakini shoga yako umempelekea beseni, au mama yako wa hiari umempelekea beseni, au dada yako wa hiari umempelekea beseni. Ndugu yako basi naye akijifungua jitahidi kupeleka kitu ambacho kinaeleweka. Sio lazima upeleke hilo beseni na hicho kigoma ulichoenda nacho kule.
Kwanza hata yule ndugu yako pia unakuta anajisikia vibaya. Umeona? Kwa sababu yeye shoga yako amejifungua umempelekea vitu lini, afu yeye mtoto wake kabisa akajifungua, unakosa hata kwenda kumwangalia. Basi sawa hujampelekea hata basi kamwangalie au uendi.
Na utu ndo kila kitu, hata kama huna kitu lakini ukienda kumuona tu anajisikia afadhali, anasema ndugu yangu kweli anafanyaje, ananijali hata kama hajaja na kitu. Unakuta mama yake wa hiari amepata tatizo, anaenda kukaa hata kwa yule mama wa hiari hata wiki. Anamwangalia mama yake wa hiari. Lakini mama yake mzazi ye muda hana. Wapo kabisa.
Wapo watu.
Mama wa hiari anaweza akampigia simu, mwanangu kuna shida shilingi 50,000, akaambia usiwaze, akampa shilingi 60,000 au shilingi 70,000. Mama yake mzazi ana shida shilingi 10,000 tu, kumpa ni mtihani.
Sasa kwa mfano mama yako anasikia kitu kama hicho anajisikiaje? Ikiwa yeye ndo amekuzaa, Yaani unatafuta sifa huku kwa watu mtaani, unashindwa kumwangalia mama yako, kuuliza mama wa hiari.
Lazima ajisikie vibaya. Na kwanza chingine unapomfanyia vile ndugu yako, kumbuka wewe binadamu, utakuja uumwe, huyo shoga yako atakuwa yupo hapo kote. Yule ndugu yako ambao mpaka wewe akiwapata matatizo mkimbilii, yeye ndo atakuwa anakuangalia pale, yeye ndo atakuuguza, usidhanie shoga yako. Labda umpate tu huyo shoga. Tena mashoga yenyewe sasa hivi hawa mjini ndo kabisa mnapendana tu wakati wa raha, wakati wa shida kila mtu apita njia yake.
Ushaumwa tena upo hapo ndani kila kitu hapo hapo, nafikiri kuna rafiki atakuja kuangalia wewe.
Rafiki gani?
Huyo mama yako wa hiari aje sana sana watakuzoa, watakupeleka kwa mama yako mzazi.
Atakupeleka kwa mama kwa mzazi.
Mama yako anaenda kuteseka kati hela alikuwa anakula mama yako akufikia.
Wewe kwa kula watu wengine.
Mama yako akufikia hawezi kuangalia yeye mwenyewe na watoto wake. Hawezi kwa kuanza kuhangaikia wewe. Kwa hiyo vitu vingine tunavyovifanya hata kama tunatafuta sifa, tu tunaangalia jamani. Muda mwingine mtu unakuwa unahuzunisha ndugu zako bila sababu za msingi.
Kwanza mtu kama huyu mpaka ndugu wanajua. Yaani wanajua kabisa yeye ndio kutale mtu. Utakuta pale si yupo labda familia ndugu zake wamekuja, yupo lazi atoke, akakae kata kwa shoga yake, yaani anaacha pale ndugu zake. Ushaelewa? Yaani yeye ni yupo busy tu na ule udugu wake basi. Sio familia yake.
Yaani kifupi kashama huko. Kuna mtu nilimuona anamcheza mtoto wa nani, wa dada yake wa hiari.
Wapo wengi hao.
Anamcheza kabisa, anamcheza ngoma. Yaani kwamba kila kitu kipo juu yake yeye Elena. Ikiwa mama yako yupo huko anapata shida, anateseka na nyanyasika, muda mwingine anakupigia simu huna hela, unaingia kabisa shughuli. Yule dada ambaye yeye kaingia naye udugu wa hiari ana ndugu zake pia. Ana ukoo wake. Kwa nini wasimcheze ndugu yao? Uenda kumcheza yeye kwa sababu ya udugu wa hiari. Baada ya hapo unapata nini? Na ndio maana muda mwingine unakuta anaanza kununiana bila sababu za msingi. Utamcheza huyo ndugu yako wa hiari tayari mwenyewe mtoto wa dada yako wa hiari. Aya, shughuli imeisha. Baada ya hapo siku mbili tatu anakutafuta ugomvi wa makusudi. Anatafuta ugomvi mkubwa tu ili mradi mgombane asilipe vile vitu vyako.
Kweli, alafu ukiangalia ndio ulisimama wewe kama mama, yeye alikaa pembeni.
Yeye alikaa pembeni.
Alafu ndio mama mtoto sasa.
Mamdogo kama mamdogo unajitokeza pale, shughuli unashangaa chakula ni wewe, kama uliingia kukopa wapi, kama ulienda kudangia wapi, kama ulifanyaje unajua mwenyewe.
Na unajua mwisho wake ndio anakuwaje? Ndio anakuwa anafanya mpango kila siku anza kuchambana mtandaoni.
Sasa vijembe kila dakika, ukiangalia status za watu kila dakika maneno.
Ndio mambo hayo. Yaani vichambo kila siku nilifanya hivi shule ya mwanae uliyataka.
Uliyataka.
Ujue Dasnati kitu kimoja. Umeona vitu kama hivyo ukimfanyia ndugu yako, hata kama mkigombana unasema ndugu yangu, ushaona? Kuliko ukimfanya mtu baki. Sasa pale unapomfanyia shoga yako na ipo siku naye akulipe. Ushaelewa? Sasa wewe ndio mwisho wa siku mnakuja pale mnagombana. Umeona ile inakuwa inauma hatari. Tena mpaka unajuta.
Na ugomvi wenyewe na uanzisha yule ulomfanyia shughuli.
Lazima aanzishe
Akipiga hesabu pale shughuli ulomfanyia mwanae, mavazi nini kila kitu, unakuta katika shughuli kama ni 600,000 au 500,000, yeye kachangia 100,000 tu.
600,000 hadi 800,000.
Hela yote ya kwako. Atailipaje? Anatafuta ugomvi wa makusudi.
Kweli.
Analianzisha mradi mgombane. Mkishagombana udugu umefanyaje? Umekufa. Ndugu yangu, kabla udugu hujafa nirudishie vitu vyangu. Yaani kabla udugu hatujaua, nirudishie hela yangu nilofanyaje? Nilokupa. Harudishi. Kwani mimi nilimlazimisha? Si aliamua mwenyewe.
Ndio wanavyosemaga.
Matokeo yako umepata hasara. Si bora ungempelekea bibi yako kijijini huko.
Au ungempelekea mama yako huko shamba ungepata swawabu.
Ukamwambia mama bana, mimi safari na kusaidia kulima huko, ngoja kutumia hela hiyo kusaidie. Wa kutoka hapo, haya mwenzake kashada hela yake, ndio unakuta kaleta ugomvi, nataka nirudishe kwa Kigoma. Wewe kama ushindwa kurudisha kimya kimya na Kigoma utaweza?
Wanafanyaga atakarudishe kwa hasira.
Nataka nirudishe kwa sasa, nataka nichukue tarumbeta nikatishe sana nirudishe. Wewe kama umeshindwa kurudisha hivi hivi na tarumbeta utaweza? Ukodishe tarumbeta ukakatishe vijola utaweza?
Hauwezi.
Uwezi. Jamani, hiyo tabia sio tabia nzuri.
Sio tabia nzuri, ni baadhi ya watu Dasnati wanao kweli tabia sio nzuri. Utakuta mwingine ndugu shoga yake kaenda pa shoga yangu hapa nipo njaa inaniuma, ingia huko jikoni, chakula kipo kachukue. Shoga yake anaenda anachukua chakula, ndugu yake pia tena analalamika njaa inauma mpaka anaondoka. Mimi mwenyewe hata sijapika kumbe chakula kipo. Yaani kumpa ile ndugu yake ile anaonaje sijui. Wapo hawa watu.
Sasa mimi ndo nashindwa kwa sasa, sijui unatafuta sifa, sijui ni nini, mimi hata sielewi jamani.
Au kuna mtu mwingine utakuta hata nguo ikiwa haimtoshi ile Basi kwani mtu simpelekea hata mama yako huko shamba, yeye mama yake huko anahangaika hata nguo ya kuvaa hana. Yeye sasa kama ndo ana udugu wake kindakindaki wenyewe anakuambia. Akiwa na udugu wake yule ndo anafungasha
Udugu wanakwambia udugu nganganga.
udugu nganganga. Anafungasha, chukua video hivi mpelekee mama, yani mama wa shoga yake. Akati ya mwenye mama yake shamba huko anapata tabu nguo za kuvaa.
Na mama shoga yake si kwamba nguo hana, yuko vizuri tu.
Umeona? Yaani ile unaenda kwa mama kesho, anamfungashia fungashia, shika hizo utampa mama, akavae kwa mama wa shoga yake. Yeye mama yake huko anahangaika kila siku nguo ya kuvaa, anamfungashia mama shoga yake vitu apeleke.
Muda mwingine mama yako akitaka kwenda kwenye shughuli anaenda kuazima nguo kwa mtu mwingine. Wewe vijola umevivaa siku moja tuenda kumpa mama mwenzio.
Mwingine mama mwenzio akavae.
Mama yako anapata tabu kijijini, maskini Mungu, akiwa na shughuli pochi anaenda kuazima, nguo anaenda kuazima, viatu anaenda kuazima.
Pochi, viatu.
Wewe huku mjini unatanua, unawagaia watu ambao mwenyewe unaita udugu.
Anakuta
Jamani, huu sio ustaarabu. Na ndio maana muda mwingine unakuta unateseka na maisha, unasema Mungu mbaya, kumbe muda mwingine wazazi wanakuwa wanalalamika.
sio staarabu kabisa. Kweli.
Unacho lakini kumsaidia mzazi wako hutaki. Msaidie hata kwa kidogo ulichojaliwa na Mungu, lakini hamna.
Tena kuna wengine dasnati utakuta mtu hata kinua fenicha ya ndani. Ndugu yake analala chini kabisa chini. Unakuta anaambia shoga, shoga yangu njoo chukue kitanda, nataka nibadilishe, nataka nichukue kitanda chingine. Ushaelewa? Akati ndugu yake anajua kabisa ndugu yake analala chini. Anamuita shoga yake aje kuchukua. Njoo chukua, nataka nibadilishe kitanda shoga yake.
Na hela usafiri pia nitakulipia.
Na usafiri mwingine hadi redio akibadilisha nini, yaani anampa udugu wake, yaani bora ampe udugu wake kuliko ndugu yake, na anaangalia sana ndugu yake anapata taabu.
Na anajua kabisa ile redio nayompa huyu rafiki yangu, huko kuna ndugu yangu mdogo wangu au mamangu mdogo au shangazi yangu hana.
Ana.
Kwa nini usimpe? Basi umeshindwa viweke, ukienda kijijini basi kagawe.
Mwingine hadi TV.
Unatafuta sifa.
Alafu sifa shoga yangu njoo chukua, nataka nile inchi 42. Inchi 32 nishaichoka. Si umpelekee mama yako akaangalie. Anampa shoga yake. Mradi ndo ule udugu ule uzidi kukolea vizuri.
Mama yako hatati vya chogo hana.
Mama yako anahangaika hata kusema kuangalia taifa habari hajui, akisikia tu anasikia kwa watu mambo yanayojiri.
Ikifika saa 2 anaenda kwa majirani kuangalia taarifa habari.
Aenda kwa majirani kuangalia, wewe unachukua TV unaenda kumpa shoga yako akaangalia.
Kweli?
Tena shoga yake yenyewe basi bwana anaangalia vitu vya maana, ndio kwanza anaangalia season sio nini, miziki hivyo.
Kiukweli kabisa watu wengi sana mjini wanatanua, lakini wazazi wao vijijini wanapata tabu. Yaani huku mjini tunajiachia sana. Alafu wazazi wetu wanateseka ambao wametulea. Wanateseka sana. Ukimkuta mtu maisha yake anayoishi, kumwangalia mzazi wake, akiamka unaweza ukalia.
Kweli.
Wewe unajali mama wa hiari. Unamjali vipi mama yako wa hiari ikiwa mama yako mzazi anateseka? Unamjali vipi dada wa hiari ikiwa dada yako uliotoka naye tumbo moja anapata tabu?
Alafu sasa mimi nashangaa kuna baadhi ya watu wanasema mimi na mama yale. Ukiangalia basi wavuta kama mama yale yeye, mtu ana mama yake, hapo tena atakumba mtu mama yale.
Huyo mama wa hiari unapagawa kwa nini?
Eti.
Wewe mama yako aliyokuzaa basi fanya hivyo, mama hayupo. Amefariki, lakini mama anaye, baba anaye, anaenda kuomba baba wa hiari.
Basi baba wewe usema mama yako baba kafariki una mama kweli. Mtu ana mama yake kutoka hapa na kwa mama yale. Mimi na shoga yangu mmoja wewe Dasnati, mwenzako ndo tabia yake. Siku hiyo nimekaa nyumbani kanifuata. Nakwambia, hey, shoga yangu nakwambia nimempata mama yali. Mimi nikamwambia pata mama yali sawa, hongera. Nakwambia ananipenda hatari. Hapa yenyewe hapa nambebea nguo zangu na akanifulie. Umeona? Mimi nikamwambia je, mama huyo mama yali kuwa naye makini. Mama yali tofauti na mama yako. Ai, ananipenda vizuri. Sio nini? Mimi nikamwambia haya. Nikasema kizidi kuongea sana kama namuonea wivu. Ushaelewa?
Unachonganisha.
Mimi nikamwambia ila kuwa naye makini kweli. Kwani ilifika mbali. Wiki tu anakuja mwenyewe. Elena unachoniambia kweli nini? Yule mama nakwambia nimemkuta ananisema, ananiambia mimi mchafu, nguo zangu chafu. Nikamwambia umeona, ulimpelekea mama, mama mtu mjui mpelekee nguo zako akufulie kweli. Umeona?
Ukuuliza mama wa hiari, mama yako mzazi angeweza kufanya hivyo?
Ehe. Angeweza kufanya hivyo tena kaka na watu sasa ndo anahadisia. Yaani yule binti mchafu si na nini? Angekuwa mama yako mzazi angekufichia siri.
Asingeweza kuongea maneno kama hayo.
Asingeweza kuongea maneno kama hayo.
Mama yake mzazi yupo, akaenda kumtafuta mama wa hiari.
Mama yale amuone.
Mungu anakupiga kofi, mama wa hiari ndio huyo.
Kimemkuta. Kimemkuta mwisho wa siku sasa hivi aongee na yule mama, wabaki tu kugombana. Nikamwambia ulisema mama yali. Yaani nimejuta, nikamwambia umeona?
Mama yake mzazi yupo.
Mama yake mzazi yupo.
Mimi kwa kweli sio kweli. Wakwenda kumwomba mtu mama wa hiari kati mama yangu mzazi yupo? Mimi nitamheshimu tu kwa sababu ni mtu mzima, ni mama yangu. Lakini kwenda kumwomba mama hiari nitoke hapa nimjalie kuliko mama yangu alonizaa, huo uongo.
Umeona?
Kweli.
Mimi huko sipo kabisa. So mama tu, hata dada. Sasa kwenda kuomba mtu dada hiari mimi.
Mwevo hivi.
Eti hodi karibu sasa hivi nzuri nimekuja kuomba dada wa hiari ili iweje? Mbona mimi dada ninao tena wengi tu.
Kwanza una shida sana na ndugu.
Natafuta nini yani? Kulisishwa au?
Kwanza una shida sana na ndugu.
Jamani huo sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Tujali familia zetu kwa sababu ukipata matatizo familia ndio itakuangalia. Ukiwa unapiga wengine watakujali kipindi ambacho mzima na ukiwa nacho.
Kweli.
Lakini ukiumwa wewe unakusanya unapelekwa kwa mamako mzazi, mamako wa hiari tena ndo anakusaidia kukunjia nguo ili uondoke vizuri. Huyo mamako wa hiari ndo atakuwa anakuwaisha gari lisikuache. Kwa nini sikuchukua yeye akakupeleka nyumbani kwake? Kwa hiyo tuache ujinga, tuache ubabaifu. Na kabla tujafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu, hebu una maneno gani ya mwisho kuongea?
Mimi ushauri wangu kwa watu wenye tabia kama hizi waache. Wenye tabia kama hizi ambao wanapenda kuthamini mashoga kuliko ndugu zao. Waache hizi tabia, sio tabia nzuri, wabadilike kabisa. Sio tabia nzuri, wapende ndugu zao. Rafiki atabaki kwa rafiki, ndugu yako atabaki kwa ndugu yako. Ushauri wangu ndio huo.
Ni kweli kuwa kuna mipaka kwenye mapenzi. Kila mtu ujue unamweka wapi na thamani yake ikoje pia. Tusichanganyane, usitake kujua, yani utakuwa ujue kwamba kati ya mama mzazi na mama sijui wa kununua, sio kufanyaje, sijui wa kwenda kuomba, sijui. Kwa lazima tujue hilo.
Mama yale.
Mama wa hiari. Sio kweli. Kwa hiyo tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu jamani, Mungu akipenda mpaka kesho Alhamisi. Leo ni Jumatano, mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Elena Steven. Mungu akipenda kesho, tunawapenda sana. Kwa elimu.